Katika hafla ya kuangazia visa vya mimba za mapema miongoni mwa vijana ambayo imeandaliwa jijini Nakuru na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nakuru.
Leaders equipped with knowledge and skills on adolescent health and for protection of girls from teenage.
Msimamizi wa huduma za watoto katika kaunti ya Nakuru, Alice Wanyonyi, akipendekeza kuwa wazazi wawajibike kuwalinda wanao haswa wakati kama huu watoto watakapokuwa likizo msimu wa Krismasi, kwani ndio visa vingi hushuhudiwa.
Okay, jina langu ni Alice Wanyonyi, nasimamia idara ya huduma kwa watoto hapa Nakuru. Kwa sababu shule ziko zinafunga, na hapo nyuma wakati watoto wamekuwa likizo ndefu, tuliambiwa na tuliona kwamba watoto wengi waliweza kupata mimba. Watoto hawa ni wa shule. Watoto hawa wanatakana ulinzi, na ulinzi huo utoke kwa mzazi ama yule ambaye amekaa na mtoto, kwa sababu visa ambazo tulikuwa tunaelezewa ni kwamba mtoto ameenda kutembelea shangazi yake, na kwa shangazi yake kuna vijana, kuna wasichana. So mtoto anaachiliwa, anaenda kukaa kwa nyumba ya vijana wenzake, na kumbe huko ndio alikuwa anapata hizo mimba. Kwa hivyo tunawaomba wazazi, tafadhali mkuwe makini na hawa watoto wanapokuja kwa likizo. Ni likizo fupi, lakini inaweza kuwa na madhara makubwa. Kwa hivyo tuchukue tu jukumu kama wazazi na tulinde watoto wetu. Tungependa tuone wote wakimaliza haya masomo ya msingi na maisha yao yanyoke, sio kwamba ya
Akipendekeza wazazi wasilegee kutetea haki za wanao panapohitajika na kuwa waruhusu sheria ichukue mkondo wake iwapo kuna atakayevunja sheria.
Ili muweze kutusaidia hata nasi tukienda kotini, mkuwe wenyewe makini. Mambo ya kuleta mambo ya shortcuts kwamba maneno imetendeka, kwa hivyo jamii inakaa inaamua, hiyo haisaidii huyo mtoto kabisa. Tafadhali mwache sheria ichukue mkondo wake, mtoto huyu apate haki, na akishapata haki, hata yeye kwa moyo wake atapata ile kitu tunaita closure, kwa sababu atasema okay, aliniumiza, but hata yeye pia amepata kulipiza kisasi.
Huku katibu wa shirika la Nakuru Reproductive Health Network Bwana Cosmas Mutua akisema wametia mikakati kuona wanakomesha mimba za mapema miongoni mwa vijana pamoja na msambao wa virusi.
Hii technical working group inaleta kila mtu pamoja ili kuweza kuwa na yule mjadala. Je, vile hali ilivyo, tutaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba watoto wetu waendelee kupata mimba za mapema? Wazazi wamejukumika katika hali yao ya ulezi kuhakikisha kwamba wamejukumika kuhakikisha mtoto ameweza kukua mpaka wakati unaofaa ambapo anaweza kufanya maamuzi. Je, swali lingine tumekuwa tukijiuliza na tunajaribu kufanya katika haya mazungumzo ni kuangalia kwamba haya maambukizi ya HIV and AIDS ambapo yako kwa teenagers, tunaweza fanya nini ndio tuweze kuleta yale maambukizi chini na mwisho tuweze kuyamaliza.
Na yeye Aris Wairimu akipendekeza watoto wasichana watetewe kwa pakubwa, kwani ndio waathirika wakuu.
Protection for the girls should be our first priority as a county government, as CSOs, because that is our concern. The girls are getting pregnant in school, they are giving birth, and they need to go back to school.